Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.
E bwana, 255 na Bennyclassic TV, fahari ya Afrika, na leo tupo site, tumetembelea moja kati ya viongozi au vijana ambao wametoka zao mambali bwana, wametoka kuona watu na hapo hapo zao Afrika, kama jinsi TV yetu nasema ni fahari ya Afrika. Na leo tunakuja kupiga naye mastori tupate kujua mali matatu ambayo amekuja nayo kutoka huko alipotoka na mpaka kuja hapa nchini kwetu Tanzania. Cha kufanya wewe tufate. Vipi hali kaka?
Salama.
Uko poa?
Fresh.
Na mimi naona umependeza mwana.
Kawaida.
Basi ile mafanikio ni nini labda?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tu, tunazidi kupambana.
Ndio.
Maisha ni kupambana.
Ndio.
Yeah.
Na bwana, katika harakati zetu bwana za upelelezaji tumegundua kwamba umekuja kututembelea na umetoka nchi jirani. Lakini tungetamani kujua umetokea nchi gani?
Mimi naishi Canada.
Ndio.
Quebec.
Ndio.
Quebec City.
Ndio.
Kwa sababu Quebec ni kubwa.
Ndio.
Lakini city yenyewe ndo mimi naishi.
Ndio. Na tukiangalia katika takwimu ambazo zina trend sana katika maeneo ambayo wewe umetoka, ni kwamba kuna kanuni ambazo zinatoka, unasikia kwamba unakuta mtu akienda kule anasahau baadhi ya watu. Lakini wewe tunashangaa kuona kwamba umetoka huko ulipotoka na umefikia mpaka kwa mkeo. Why, kwa nini umeamua kufanya kitu hichi kutoka huko ulikotoka, haujafikia kwingine, umeamua kufikia kwa mke wako?
Kisema kweli, unajua sisi vijana kila mtu ana maono yake.
Ndio.
Na kila mtu ana future yani, si ndio hivyo?
Ndio.
So mimi kutoka Canada kufika hapa, hii nitasema ni safari yangu ya tatu.
Ndio.
Kutoka Canada kufika hapa. Nikikumbuka safari yangu ya kwanza ilikuwa 2021 hivi, sijakosea.
Ndio.
Safari yangu ya pili ilikuwa 2023 na hii 2023, 24, hii ndo 25 ndo safari yangu ya tatu.
Ndio.
So maono yangu, so mimi na familia.
Ndio.
Mimi ni baba mwenye familia, watoto wawili na mke. So wale wa vijana ambao wanaacha familia zao huku, wanashindwa kuja kuwatembelea huku. So kila mtu ana maono yake, lakini mimi maono yangu lazima nijali familia. Najua familia ndo maisha.
Ndio.
Yeah.
Na unahisi ni kwa nini vijana wengi wanapofika huko waga wanasahau sana familia zao?
Wakifika kule?
Ndio.
Inategemeana.
Ndio.
Kama gisi nilivyoongea awali, inategemeana na vijana, na kijana mwenyewe. Na kule kuna vitu vingi.
Ndio.
So tukisema shetani kabisa, kuona shetani anatembea, kule shetani anatembea tunamuona kabisa.
Ndio.
Licha hata hivi ambavyo mnaviona kwenye TV hivi nini, wanawake kutembea uchi, kule vipo.
Ndio.
Kama kawaida. Na tuseme ni tamaa.
Ndio.
Na kutokuwa na maono.
Okay. Na tukienda katika nafasi nyingine, ukiwa kama mtu ambaye unajali familia yako na muda mwingi unaamua kuja tuseme kuenjoy na familia yako, unaweza ukawaambia kitu gani vijana ambao wenyewe wanaona kwamba familia iliyobaki Afrika haina faida, kudai kwamba hawawezi wakawatembelea wala kuja kuwaona? Wengine pia wanadiriki hata kukata mawasiliano na familia zao. Ukiwa kama tuseme mkufunzi wa vijana ambaye leo hii umeonyesha nia na umeonyesha uwezo wa kusema kwamba familia iliyopo Afrika na yenyewe pia na thamani, unaweza ukawaambia kitu gani vijana wenye tabia kama na hizo za kusahau familia zao?
Wasiogope. Sisi sote tulipotoka ni hapa, na kama mimi nilitoka hapa Tanzania katika hii kambi kijiji cha G1. So kuna wa vijana wengine familia zao hazieleweki.
Ndio.
Yeah. Kuna vitu vingine vya kiuchawi, labda wanaogopa kutokuja.
Ndio.
Lakini wasiogope. Mtu kufa ni siku moja, na kama gisi vile mtu alivyozaliwa ni siku moja na kufa ni siku moja.
Ndio.
Wafanye tu maamuzi tu, waje waangalie familia, wasiogope. Na kitu ambacho nitawasihi zaidi kuwakazia, waje tu, waje huku wakuje kuangalia familia, na waje huku waje kuwekeza basi.
Ndio. Na Tukienda katika changamoto ambazo unazipitia muda ambao upo nani Canada, Ni changamoto zipi ambazo umezipitia baada ya wewe kuwepo Canada na mke wako yupo huku?
Ndio jambo la msingi.
Unaweza ukatuambia changamoto kadhaa ambazo umezipitia?
Changamoto zipo mara kwa mara.
Ndio.
Bwana, mke wako hivi hayupo, yupo sehemu fulani.
Ndio.
Unajua hicho kinaumiza.
Ndio.
Alafu hata kwa yeye mara nyingine siku mbili siku tatu hatuwasiliani. Mimi najua tu nyie wanaume
Ushapata mwingine.
ushapata mwingine, vitu kama hivi. Hizo zote ni changamoto.
Ndio.
Lakini changamoto katika kimaisha, kutokuwa karibu ni changamoto tosha.
Okay. Na ukiwa kama mwanaume ambao unaishi na mke wako mbali, unaweza kumudu zipi? Unaweza kumudu changamoto hizi kwa njia gani labda?
I see. Hiyo swali ni uaminifu.
Uaminifu.
Uaminifu tu.
Sawa. Na tukiangalia sasa kwa nafasi zingine, unakuta kuna hizi kauli ambazo familia nyingi waga wanazisema. Labda tuache kwanza ili nitaka kuuliza. Tuanze kwanza na ili ambalo lipo kwenye meza wakati huu. Je, tukiachana na mke wako kwa humu Afrika au kwa humu kwenye hichi kijiji chetu ambacho umekuja kututembelea, hauna familia nyingine labda ambayo inakuzunguka au tena mke wako?
Familia kama mke mwingine pembeni?
Yeah.
Hamna, sina.
Ndugu, jamaa na wengineo ambao ni wa karibu kwako?
Wandugu wapo, mimi na wakubwa zangu hapo hapa.
Ndio.
Pia hivyo nimekuja kwa cheki ya na baba mdogo, na kuna mzee yupo huko Afrika, mzazi yupo, so yupo Burundi.
Okay. Ndio. Ndio.
Familia ipo kabisa, kusema kweli, familia ipo, lakini baadhi wengi wapo mambeleni.
Okay. Na tuzungumzie swala la uwekezaji ambalo wengi waga wanashindwa kulielewa katika nchi zetu hizi, hususan katika nchi yetu ya nani, katika kontinenti yetu ya Afrika. Watu wengi waliopo huko matawi ya juu, tuseme Canada, Marekani, Australia, wanadai kwamba Afrika sio sehemu ya kuwekeza. Sasa tuje kwa upande wako ambao umetokea Canada, unaweza ukawaambia kitu gani kulingana na hili swala ambalo limekuwa ni gumzo sana, wakidai kwamba Afrika sio sehemu ya kuwekeza, sehemu ya kuwekeza ni Marekani au kwenye bara lolote lile la Ulaya? Wewe unawaambia kitu gani ya watu ambao wanashindwa kuwekeza katika kontinenti yao ya Afrika?
Unajua mtu na kwao, waga wanasemaga mtu na kwao, na pale tupo katika ugenini tu, sio nyumbani.
Ndio. Ndio.
So siku na saa inaweza ikafika, wala jamaa wakajichanganya tu wakavuta zao bangi, kuanzia leo niendeni nyumbani kwenu.
Ndio. Ndio.
So tutafungwa mizigo kama hivi wengi hapa tulivyofungwa kwenda kule.
Ndio.
So ni kama hivyo. Na tukiangalia vizuri, kuna wengine wanafanya makosa kule wanarudishwa.
Ndio.
Nadhani mnawaona kufuatana na nini? Kule si nyumbani kwao.
Ndio.
Nyumbani huko.
Ndio.
Kama nyumbani huko, huku ndio sehemu ya kuwekeza.
Ndio.
Hata kule unaweza kukaa miaka 10, lakini kama ushawekeza huko hata nyumba yako, biashara yako vidogo vichache, so hutolala njaa.
Ndio.
Utakuwa huru na hakuna kulipa ushuru, hakuna kulipa nini, vyote. Yaani upo fresh. So kuwekeza kwa hapa Afrika ni sawa tu. Ni jambo nzuri, na ambaye hajawekeza nitamsihi sana awekeze.
Ndio. Na kwa jinsi ambavyo ulivyokuwa huko Canada, kwa haraka haraka na katika fikra zako, ulihisi ni kitu gani ambacho kikiwekeza Afrika kinaweza kikaleta mafanikio kwa muda mfupi sana?
Unajua kila mtu ana maono yake.
Ndio.
Maono yangu hayawezi kuwa maono ya mtu mwingine, lakini vitu ni vingi tu vya kuwekeza.
Ndio. Ndio.
Hati nani sijui mwenye TV anaingiza hela kupitia nini?
Ndio.
Ni maono hiyo.
TV.
Tena na future nzuri kabisa.
Ndio.
Anakuja kuwekeza wapi?
Afrika.
Afrika.
Ndio.
So inaingiza hela, anaajiri vijana na vijana wanapata kidogo.
Ndio.
So tukisema kwa njia yetu ya kule kuwekea TV kule kwetu kule, sijui kama inaweza ikaingiza kipato kama huku.
Ndio. Ndio.
Huku ndo inaingiza zaidi tofauti na kule.
Sawa. Na tukiangalia toka muda ambao umeishi kule Canada na muda ambao umeishi huku Afrika, ni tabia gani za kitofauti ambazo ulizigundua Ambazo ulizokuwa unaishi huku, tabia uliziona ni za kitofauti sana kuliko na tabia ambazo zilizopo kule. Zipi ni tabia bora ambazo na zina uwezo wa kumfunza mtu baadhi ya mambo madogo madogo?
Kupitia mimi au
kupitia, yani tabia tuseme kwa muda ambao umeishi humu kambini, sawa, na muda ambao umeishi kwa Canada. Tabia gani nzuri ambazo katika hizi bara mbili tofauti, tabia gani nzuri ambazo unahisi ni nzuri na zina uwezo wa kumfunza mtu na akadai kwamba huyu mtu unatakiwa uishi hivi au unatakiwa kuishi hivi?
Za kule.
Za kule ni nzuri.
Tabia za kule zipo sawa, zinakufunza.
Ndio.
Kule unafuata sheria.
Ndio.
Hapa unaweza ukamchapa mwanamke makofi hapa, anatulia tu kimya.
Ndio.
Lakini kukichapa mwanamke makofi, sheria itakufuatia mkondo.
Ndio.
Si ulishaona hivyo?
Yeah, tayari.
Hiyo moja.
Ndio.
Pili, hapa Afrika unaweza kuwa unaweka vyumba vyako vya kukodi vinini, eh? Vya wapangaji. Mpangaji atakosa kukulipa hata miezi miwili, lakini kule Kila mwezi lazima ulipe.
Ndio.
Bili unalipa.
Ndio.
Kila mwezi, yani tarehe moja lazima unalipa, wanakata kwenye benki moja kwa moja.
Ndio.
So tabia kule ipo fresh, inafunza tu.
Okay.
Inamweka mtu kuwa na msimamo.
Okay, mimi niseme asante. Na katika harakati za kumalizia, ningeomba mwenyewe hapa ujitambulishe kwenye TV yetu na pia uzidi utoe nani maoni au tamko la mwisho kwa watazamaji wa Bennyclassic TV wanaokutazama muda huu na watu pia ambao wapo Canada leo hii labda wanaweza kubahatika kukuona kwenye TV yetu hii. Naomba ujitambulishe ili watu wakufahamu na wapate maneno matatu au ushauri mdogo kutoka kwako.
Mi kwa majina naitwa Galas. So wale wengi wananifahamu hapo Canada au Asifiwe. Unaweza kaniita Baba Zoo, aizo unaweza kaniita Kulu Fresh. Yaani hapo utanipata katika mtandaoni, natumia mitandaoni yote tu. Kwenye TikTok ni Galas Asifiwe, kwenye Facebook ni Kulu Munga, WhatsApp ni Galas. So salamu zangu zitaendea watu wote wa Canada. Mimi nitawasihi sana kama vile mtoto wenu nipo hapa. So muzidi kufuatilia TV pendwa. So wandugu zangu wamefikia hapa kuja kunioji wapate mawili matatu kuhusu hapo Canada, Canada ikoje. So ni wandugu zetu kabisa, wanatupenda na muzidi kuwafuatilia kwa umakini sana. Kwa ushauri mwingine nitawasihi vijana wote tu tuje huku, tuje tuwekeze na tuje tuangalie mafamilia zetu, ni jambo nzuri.
Okay. Bwana, mimi nadhani ulikuwa nami mwanzo mwisho. Najua unaweza kutamani tuzidi kuendelea, lakini niseme hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Bila kusahau naitwa 0925 kwenye microphone na nyuma kamera si mwingine ni Jijimani Star. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Bennyclassic TV. Asante.
Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.